Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji wetu ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi vyetu, si wengine ni Ahbabul Quran Herbal Clinic, kituo bora kabisa cha dua, tiba pamoja na ushauri, kituo ambacho kinapatikana Bububu kwa Shombe, Unguja, Zanzibar. Ndipo ambapo tunapatikana. Hakika ni sehemu salama, sehemu muhimu sana kuwewe kuweza kufika. Si mwingine ni ndugu yenu Ustadh Dr. Juma Tito, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukikupa mambo mengi mazuri katika afya na maisha yetu. Siku ya leo msikilizaji wetu, tutaeleza katika dalili ambazo dalili hizi ukiziona basi jua ndugu yangu, wewe, mwanao, familia yako, rafiki yako, jamaa yako atakuwa amesibiwa na dalili katika zile dalili zinazotokana na uchawi. Tunapozungumza uchawi tunazungumza kitu hatari sana, ni kitu ambacho wallahi si cha kukifanya. Wachawi wapo na uchawi upo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja uchawi katika sura ya pili aya nambari 102 surati Bakara, akimtakasa mtume wake Nabii Suleimani ya kuwa Suleimani hakukufuru isipokuwa mashaitani ndio waliokufuru, wakijifunza wao wenyewe uchawi, uchawi ambao walijifunza kupitia malaika wawili Haruta wa Maruta katika mji wa Babeli. Lakini ule uchawi haukuwa wenye kumdhuru mtu isipokuwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nake mchawi yoyote hawezi kukudhuru wewe isipokuwa Mwenyezi Mungu atie idhini. Ni sawa sawa Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani sura ya 3 aya nambari 145, nafsi ya mtu haitokufa isipokuwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa uchawi umekuingia mwilini mwako, katika biashara yako, katika maisha yako, manake Allah subhanahu wa ta'ala ameidhinisha. Lengo ni nini? Akupe mtihani, mambo yatokee mawili, ima shakira wa ima kafura. Manake Mwenyezi Mungu amekupa mtihani wewe kufikiwa na maradhi hayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajakuacha bure bure ndugu yangu, manake ameweka namna sasa kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uweze kujiondoshea ule uchawi endapo tayari utakuwa umekusibu. Kwa hiyo ukishaujua kwamba huu ni uchawi, wanasema nusu kujua tatizo tu ni nusu ya kulitibu. Sasa ziko aina nyingi sana za uchawi. Upo uchawi uliofanywa wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Huu tunasema ni uchawi wa kiini macho, uchawi ambao walikuwa wale wachawi wakitupa fimbo zao chini, kisha zile fimbo zinageuka zinakuwa nyoka. Huu ni uchawi wa kiini macho. Tutakuja kuuelezea uchawi huu ambao leo umetamalaki katika wafanyabiashara wengi, katika baadhi ya watu katika biashara zao wamesibiwa sana na uchawi wa kiini macho. Maana yake ni nini? Yaani wewe una duka lako unauza mabuibui au unauza kanzu au unauza gauni, lakini yule mteja anapokuja dukani, yeye nia yake anataka buibui, akifika pale anakuta ni sketi. Maana yake ni uchawi wa kiini macho, anakiona kitu tofauti anachokitaka. Anakuja sokoni, lengo lake anahitaji kununua mchele, lakini akifika pale anaona ni maharagwe au njugu ndo ziko pale kwenye meza. Maana yake ni uchawi wa kiini macho, anaona kitu sicho ambacho kilichopicha. Tutakuja kueleza uchawi huu unafanya nini na dalili zake ni zipi. Leo tutakuelezea baadhi tu ya dalili za uchawi katika mwili wako. Ukijiona unazo, basi jua ndugu zangu, ushapigwa katika miongoni mwa chawi ambazo zimekusibu. Uchawi unaweza kaja kupitia mashaitani, mchawi anaweza kaja mchawi mwenyewe kama mwenyewe, na upo uchawi unaodhuru, upo uchawi unaoua, na uchawi upo unaofarakanisha. Manake sihri tafaraka, uchawi wa kufarakanisha. Hata ukisoma hii sura ya pili aya 102, lengo la uchawi ilikuwa ni kuwafarakanisha watu. Manake mtu na mke wake, familia na familia hawaelewani, wala jamii na jamii hawaelewani kwa sababu ya uchawi. Manake watu wanafarikiana kabisa, watu wanaachana. Mtu anamtwanga talaka mke wake, anamwacha mke wake hali ya kuwa hajui kwa nini amemwacha. Hizi zote ni uchawi huu. Yaani mnaachana afu unajiuliza kwa nini nimemwacha? Umeachwa na mume wako unajiuliza kwa nini imekuwa haya? Kumbe ni uchawi. Au unatengeneza uchawi mwingine, hata sehemu za siri zinakuwa hawezi kufanya chochote, tendo la ndoa halifanyiki, anapigwa uchawi huyu, anamchukia mwanamume wake. Hizi ni dalili miongoni mwa dalili. Hebu sikiliza kwa uchache hizi dalili, ukijiona unazo basi ndugu yangu, nitakuelekeza mwishoni nini unaweza kufanya kunusurika kupitia Ahbabul Quran Herbal Clinic. Dalili ya kwanza ya kuwa umesibiwa na uchawi ni kuota unalishwa au unakula vitu au unapewa dawa. Yaani unaota unalishwa vitu au vyakula au unaota unapewa dawa. Tambua una dalili ya kuwa una uchawi katika mwili wako. Dalili nyingine ni kuamka asubuhi unajikuta umechanjwa au una chale Au mikwaruzo, yani unajikuta wewe una mikwaruzo au umechanjwa chale au mikwaruzo. Na wachawi wallahi wana mambo ya ajabu sana, yani wachawi kazi yao kutuchanja tu nyembe. Lakini sasa na nyie wachawi mwe mnatuambia basi kwamba jamaa leo mnakuja kutuchanja nyembe au mnakuja kutulisha vyakula usiku, ili tujue kwamba leo mnakutulisha chakula gani, tujue basi siku nyingine mtuletee biriani. Sasa mtuambie ili biriani kama ni nyama basi mtuambie nyama yenyewe ya kuku, na tuambieni kwamba leo mimi sili kuku, nyie kila siku nyama tu. Mambo ya ajabu kabisa. Lakini wengine ni kuja kutunyoa nywele, katika baadhi ya nywele unakuta zimenyolewa. Sasa unajiuliza, hawa wachawi mbona kwa vinyozi nywele ziko nyingi? Kwa nini uje utafute nywele za mtu ndogo, mtu kalala kachoka kwenye mihangaiko, bado unataka nywele zake? Na kama ni viwembe, mtuambie mnatunyoa hizi nywele na hivi viwembe mnatuambia mmenunua duka gani? Na mtuambiage basi, mtuamshe bwana, unacho kiwembe ni kunyoe leo. Nyinyi mnatunyoa na viwembe ambavyo hata vijulikani vimetoka wapi. Lakini lengo tu waje wachukue watuharibie mipango yetu na maisha yetu. Kwa kujikuta umechanjwa chale au una mikwaruzo mwilini mwako ni dalili ya uchawi. Au kuota unalima asubuhi ukaamka aliyakuwa tayari umechoka, au unajikuta wewe ni mtu ambaye tayari una michanga au tope tayari ushapelekwa wewe, iwe ni giningi au ulipelekwa wapi tayari, au umepelekwa kule maeneo mengine. Lakini pia vitu kutembea mwilini kama siafu au kuwa na joto lisilo la kawaida. Yaani vitu vinatembea mwilini kama siafu au na joto. Wakati mwingine moto ule mara nyingi wa uchawi huwa unaanzia katika nyayo. Yaani katika nyayo ule moto unakuwa unatembea, unahisi moto mkali, wakati mwingine mpaka unajihisi upate vitu vya baridi au ujimwagie au ujiwekee barafu au ujiwekee kitu chochote cha baridi ndio uweze kupoza ile joto hii. Lakini ukienda hospitali ukipima hauonekani tatizo, tayari wewe unasibiwa na uchawi. Lakini kuhisi ganzi na maumivu ya kichwa kisichokuwa cha kawaida upande mmoja. Yaani maumivu ya kichwa kisichokuwa cha kawaida, hasa kichwa kinaweza kauma left, right au left, au kichwa kiwa kinauma sehemu katikati au kikauma hapa tu, kichwa kile kinakuwa hakieleweki. Tambua kwamba una tatizo hilo. Au ukawa na tatizo kushindwa kuona uwapo ofisini. Yaani wewe unapigwa tu, ukienda ofisini tu kazini kwako, yaani unajikuta wewe huwezi kuona. Mwingine akuta haoni kabisa, kwa mbona mimi sioni, document hazioni, tayari una dalili za uchawi. Au unapokuwa darasani, ukiwa darasani unakuwa huoni, lakini ukiwa nje ya darasa unakuwa sawa. Uko ofisini mambo hayaendi, ukitoka ofisini mambo yanaenda. Ushapigwa ndugu yangu, manake ni wewe kupata nusura. Lakini pia kuchukia tendo la ndoa, yani wewe tendo la ndoa unalichukia sana, yani unakuwa upendi kabisa tendo la ndoa lenye upendi. Mtu anakuambia mimi haka sipendi kabisa, yani nipo kabisa sipendi. Lakini pia kuhisi mtu amekusimamia anakufuata nyuma na ukigeuka huoni mtu. Yaani hapo ulipo unahisi mtu kakusimamia, lakini ukigeuka huoni mtu. Hizi ni dalili za kuwa umesibiwa na uchawi. Kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa kukata tamaa tu. Ukiambiwa hata kazi hiyo bana haiwezekani. Yaani ukiona mtu wa kukata tamaa tu, afu unaona kila kitu hakiwezekani, unaweza kumwambia hebu jaribu kufanya, hebu tufanye tu, hebu fanya, lakini wewe unakuwa unakata tamaa tu, unaona haiwezekani. Wakuolewa nitakuamie, wakuolewa nitakuamie. Basi wewe unakuwa ni mtu wa kukata tamaa katika maisha, basi jua tayari umesibiwa. Kuingia katika hedhi bila mpangilio, tena kwa shida, yani ada yako inavurugika, mparaganyiko katika ada yako, jua umesibiwa na tatizo la uchawi. Lakini pia kutoka damu ya hedhi bila kukoma kwa baadhi katika miezi, yani ada yako inatoka mfululizo isiyokoma. Mwingine anakaa miezi mitatu mpaka minne, mwingine miwili, yani inakuwa haieleweki, jua ni dalili hizo. Lakini damu ya hedhi kupotea na huna mimba, yani ukienda kucheck up mimba huna, lakini ada umeshakoma, hali ya kuwa muda wa kukoma ada bado haujafika. Lakini pia kuongea usiku na kupiga kelele, kuota nyoka na paka weusi mara kwa mara. Ukiota nyoka, yani kitendo cha kumuota nyoka tu, iwe kakugonga au hajakugonga, ukimwona tu wa rangi yoyote, yani kitendo cha kumuona usingizini nyoka ni dalili ya uadui. Uadui huu umegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza uadui unaweza kama shetani, sehemu ya pili kawa ni uadui kutokana na uchawi. Kumuota nyoka tu kabla hajafanya chochote ni dalili ya uchawi. Kuota uko chooni na sehemu chafu, kuota watu wamejumuika waliokufa zamani, rafiki, ndugu na jamaa. Yani unaota watu waliokufa zamani, babu yako na baba yako, ndugu yako alikufa, wewe unamuota mara kwa mara. Kuona unaongea na wafu waliokufa, unaongea nao. Kutingishika baadhi ya viungo mwilini, yani unatikisika baadhi ya viungo katika mwili. Kuhisi vitu au vitu vinatembea tumboni. Kuota unagombana na kundi la watu tena kwa vitisho, mpaka kuhisi hali hizo. Kuhisi uoga wa moyo na moyo kudundadunda, yani unakuwa na hofu, yani unakuwa na hofu wahakana, tukikaa sehemu unaona hii, yani unakuwa una hofu sana, ni dalili za uchawi. Kwa uchache tu, la mwisho, mke Au mme kuchukiana bila sababu, yani mnachukiana ndani ya nyumba, ndio inapelekea magomvi hadi mnaachana. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Una dalili hizi. Na wako watu dada zetu wengine anaposwa, lakini baada ya kuposwa tu ile posa inakaa kila siku. Huku kwetu Unguja tunasema hawasimami, wachumba hawasimami kweli, na mpaka inafika wakati wanachuchumaa kabisa. Yani ni hatari, kwa sababu unaposwa wewe, matokeo yake yule aliyekuposa aidha ataharibikiwa kazi yake. Akishaharibikiwa kazi yake, kama alikuwa na kazi anafukuzwa, mambo yanaharibika. Au wewe alipokuposa, kuna watu wameshasamehewa mpaka mahari, yani unatolewa mahari, alafu yule mtu akuja kule siku ya kuoa haji kuoa, anakupigia simu, mimi nishakusamehe na mahari yenyewe. Umenisamehe. Mtu kasamehewa mahari karibu mara tatu, wewe unasamehewa vipi mahari? Lakini unasamehewa kaghairi kabisa, mambo yake yameharibika, kumbe ushapigwa. Mwingine anapewa kabisa. Kwa mfano huku kwetu Unguja, unachonga kitanda, dressing table, umepeleka kwa fundi kuchonga vile vitu, yule fundi ukishampelekea vitu kuchonga, yule fundi anaanza kuumwa. Yani kitendo cha kumpelekea kazi ya kuchonga vile vitu, anaumwa yule fundi. Au anatengeneza dressing table, wallahi ni ajabu, anakuwekea kioo cha vitumbua, sio cha vitumbua, kioo cha kabati ya chips. Yani hii dressing table mbona ina kioo kama kioo cha gari, inakuwa kuwaje hapa? Mambo yashaharibika, lengo shughuli iharibike. Sasa haya na mengineyo, Ahbabul Qur'ani, inshallah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We dada yangu, ikiwa umesibiwa na haya, kaka yangu, biashara zako, mambo yako, nikwambie ipo dawa maalum inaitwa Al-Ibtar. Al-Ibtar Sikhri. Al-Ibtar Sikhri ni dawa ambayo imejumuika baadhi ya miti maalum. Miti hii ikachanganywa isiyopungua miti 11, ikachanganywa pamoja ikatengenezwa Ibtar Sikhri kwa lengo maalum la kwenda kubatilisha uchawi katika mwili, lakini kwenda kubatilisha uchawi katika shughuli zako. Ibtar Sikhri ni dawa maalum iliyofanyiwa visomo maalum kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Ukiitumia basi wewe mwenyewe utakwenda kuona mambo makubwa inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kuona mambo makubwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu ni wewe kuweza kuipata hii Ibtar Sikhri ili iweze kukuondoshea haya, na kuipata kwake si pahala pengine, ni hapa hapa Ahbabul Quran Herbal Clinic, Bububu kwa Shombe, Unguja, Zanzibar. Utaipata Ibtar Sikhri kwa dozi maalum ambayo utakayokwenda kuitumia, naamini itakuondoshea hayo. Ikiwa mambo yako haya niliyoyataja na mengine ni mengi, lakini nimetaja haya kwa ufupi sana. Ikiwa unayo wewe dada yangu, baba yako, ndugu yangu, ambayo unayo katika shughuli zako, basi nikwambie tupigie kwa namba za simu zifuatazo ili uweze kupata hii Ibtar Sikhri, uweze kunusulika nayo. Na hii inatolewa kwa sadaka ndogo tu ambayo we mwenyewe popote pale ulipo, ndugu yako yuko Tanzania, yuko nje ya Tanzania, yuko Unguja, yuko Pemba, yuko wapi, mchukulie hii Ibtar Sikhri, itakwenda kumnusuru, naamini atakushukuru kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba za kupiga ili uweze kupata mawasiliano zaidi ni 0773 0773 950250 0773 950 250. Ukipiga namba hii utaweza kupata hii Ibtar Sikhri na Mwenyezi Mungu atakunusuru na hiyo mitihani. Namba nyingine ni 0653 0653 84 77 90, 0653 84 77 90. Hakika ukipiga namba hizi utakuwa ni miongoni mwa watu watakaoweza kupata msaada kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kuangalia vipindi vyetu vingine kutoka hapa hapa Ahbabul Quran Herbal Clinic. Niseme wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.